Jambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, William Samoei Ruto kwa mara nyingine ameamua kuingia ground kule jijini Nairobi. Kama kuna kiongozi ambaye watazamaji wangu anazidi kuingia ground kwa ajili ya kuwafanyia wananchi kazi na pia kwa ajili ya ziara zake za kisiasa ni huyu William Samoei Ruto. Lakini watazamaji wangu, mambo kwa ground ni tofauti sana. Kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, ni eneo ambalo William Samoei Ruto hajakuwa na mazoea ya kuingia ground, hajakuwa na mazoea ya kuenda pale karibu na mwananchi kuzungumza na yeye, kwa sababu anajua mambo sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza yanazidi kuwa magumu. Wakenya wanazidi kuchukia utawala wa William Samoei Ruto. Watazamaji wangu, mnakumbuka vizuri mara ya mwisho William Samoei Ruto kuonekana ground ni wakati alikuwa kule jijini Mombasa, kule mkoa wa Pwani, na tuliweza kuona zile changamoto ambazo aliweza kukumbana nazo, ambapo baadhi ya wabunge wa UDA walisusia kutoungana na William Samoei Ruto. Tuliona vile ambavyo wananchi walikuwa na mheko William Samoei Ruto, mawaziri wa William Samoei Ruto. So inakuwa ni changamoto kwa William Samoei Ruto kuendelea kukubalika pale ground. Lakini hivyo hivyo William Samoei Ruto naye amekuwa akisema kwamba hakuna jambo lolote ambalo litamzuia. Nyinyi wa Kenya pigeni makelele, lakini yeye amepanga serikali yake, bottom up agenda anaendelea kuitimiza, na ifikapo mwaka wa 2027 wananchi watakuja kuamini kweli William Samoei Ruto alikuwa na mpango na hii nchi ya Kenya na kuleta maendeleo. Licha na kuwa maendeleo yake yanaonekana kujikokota na mipango yake ndani ya serikali ya Kenya Kwanza inaonekana kutoaminiwa na wananchi, lakini William Samoei Ruto yeye anajua kwa upande wake anaiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa. Wananchi wao wamekuwa na maoni yao tofauti. Asilimia kubwa ya wananchi wanaona ya kwamba nchi ya Kenya inaelekea pabaya chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto. Leo watazamaji wangu, kule jijini Nairobi mambo yamefanyika kinyume na matarajio ya William Samoei Ruto, kwa sababu watazamaji wangu, sijui ni kwa nini wananchi siku hizi hawana shughuli na uwepo wa William Samoei Ruto mahali ambapo pengine anaenda kufanya mikutano zake, kinyume na vile ambavyo alikuwa anapokelewa pale mwaka wa 2022. Kwa mfano watazamaji wangu, leo William Samoei Ruto yuko kule jijini Nairobi ambako anaendelea na ziara zake za maendeleo za kisiasa kule Jamhuri Showground. Na cha kustajabisha watazamaji wangu, hapa sio Wakenya wengi ambao wameweza kuingia pale, ama tunaweza kusema kwamba pengine usalama umeweza kuimarishwa kwa ajili ya William Samoei Ruto. Watu wengi wasije wakaingia pale wakazua fujo, wakaanza kupiga makelele, wakaanza kumheko William Samoei Ruto, ili hali hii ni hafla ambayo inaonekana haihitaji umati wingi wa watu. Lakini kwa ujumla watazamaji wangu, wananchi sasa hivi wako na maoni tofauti sana kuhusiana na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu William Samoei Ruto anaonekana kiongozi mwingine tofauti. Yule William Samoei Ruto ambaye wanamuona siku ya leo ni kama William Samoei Ruto ambaye ni tofauti na yule ambaye alikuwa pale mwaka wa 2022. William Samoei Ruto ambaye alinyenyekea kwa wananchi, akaingia kanisani, akapiga magoti mpaka akalia, akaonewa huruma. Ndio huyu William Samoei Ruto sasa watazamaji wangu amekuja kuonekana ni kiongozi ambaye ni kama hawajali wananchi kabisa, kiasi ya kwamba anasema wananchi wapigwe risasi mguuni. Ni rais ambaye watazamaji wangu amekuja kuchukiwa na wananchi, na kadri anavyozidi kuchukiwa ndio wananchi wanaendelea kujiandaa kumng'atua mamlakani pale mwaka wa 2027, hasa uhasama ambao uliingia pale mwaka wa 2024 kati ya serikali ya William Samoei Ruto na vijana wa Gen Z. Zile dhuluma, mateso na mauaji ambayo yalishuhudiwa chini ya maofisa wa polisi pale mwaka wa 2024 ni jambo ambalo watazamaji wangu halitawahi kufutika katika mioyo za Wakenya hapa nchini Kenya chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Watazamaji wangu, sasa hivi William Samoei Ruto anazidi kuingia ground ili ahakikisha kwamba zile ajenda zake ama promises ambazo amekuwa akiwaahidi wananchi anazidi kuzitimiza. Lakini nimewaambia watazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa akipeana ahadi mingi kuliko vile ambavyo anazitimiza. Kuna mambo mengi ambayo William Samoei Ruto amewaahidi wananchi. Hatusemi ya kwamba hajakamilisha kadhaa, kuna yale ambayo tunaona ameanza implementation, lakini mengi inaonekana yamejikokota, bado hayajaanzishwa, na kama yalianzishwa yalifika mahali yakakwama, hakuna maendeleo.
So unaona wananchi wanazidi kuona ni vigumu kumwamini William Samoei Ruto na kumpigia kura kwa muhula mwingine pale mwaka wa 2027. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa wananchi wakizungumzia kuhusiana na msimamo wao tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Watakuwa wanafanya vipi? Je, watamkubali William Samoei Ruto kwa muhula mwingine? Watamchagua kwa muhula mwingine ama watachagua viongozi tofauti kando na hawa ambao tunawashuhudia sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza? Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa wananchi, mtazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za maendeleo kule Jamhuri Showground jijini Nairobi. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Now, nataka kuanza na kitu inaitwa our lives matter. Our lives do what?
Matter.
Matter. If you don't want to see any Kenyan dying because of corruption, ameenda kupigana na corruption akapiwa, vote William Ruto home. You must be in one term. Are we together? So Kenyans, listen to me. Our lives matter. And if they matter to you, the lives of our children, the lives of our fathers, the lives of our mothers and our sisters, we have to stand firm in one term movement. Are we together on that? Yeah. That is very serious. And we have said from Githurai, Bunge la Mwananchi, tumesema one term is for the Kenyans, is not for the Gachagua, is not for any other person in Kenya, is for Kenyans. And that's the reason as to why we say, hata ukichagua Mende, uweke side ingine, uweke Ruto pande ingine, bado Wakenya watachagua nani? Hiyo imeelewana? So, our lives matter. We choose who we want, very important, and we maintain who we feel like maintaining. Tumeelewana vizuri? And the other thing is, we can make you one term if we choose, because constitutionally tumeambiwa miaka yako ni miaka ngapi? 5. Ile contract tuko na any other leader ambao tumechagua ni 5 years. Kwa hivyo wakikuja waanze kutuambia two term ni must, eti hakuna president wa Kenya ameenda one term, hiyo upuzi hatutaki kusikia. Kutoka Bunge la Mwananchi 45 tumesema hiyo ujinga ishe, si ndio? Bunge la Mwananchi Githurai tumesema hiyo ujinga hii Sababu gani?
Ishe.
Contract tuko nayo na our politician ya 5 years. After 5 years is us to choose to maintain or a one term. Tumeelewana hiyo? Hiyo iko sawa?
Na mtazamaji, kwa kweli wananchi wamekuja kuchoka, wameamua William Samoei Ruto atakuwa one term president. Yale mambo ambayo wameyapitia, wameyashuhudia chini ya utawala wa William Samoei Ruto, hawawezi wakakubali kumpatia William Samoei Ruto muhula mwingine wa pili, kwa sababu kama wamelia sana, kama wameteswa, wamedhulumiwa kwa huu muhula wa kwanza, je, wakimpea William Samoei Ruto muhula wa pili mambo yatakuwa vipi? Na unaona mtazamaji wangu, kuna swala ambalo limekuwa likizungumziwa mara kwa mara ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, alafu baadaye wanakimya. Unajua kuna huyu seneta wa Nandi County Samson Cherargei ambaye alikuja na pendekezo la kutaka kuongeza muhula wa kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Sio kwa rais peke yake, kiongozi yoyote ambaye alichaguliwa na wananchi, akuwe ni MCA, MP, Women Rep, Governor, Senator pamoja na President, hao wote wako na mpango wa kutaka kujiongeza muhula wa kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Hiyo inamaanisha kwamba endapo mpango wao wa kutaka kuongeza ama kuextend presidential limit utafaulu, kura hazitafanyika mwaka wa 2027, zitafanyika mwaka wa 2029. Lakini swali kubwa ni je, hata wakipitisha pale kwenye bunge la kitaifa ama kwenye bunge la seneti, wananchi watakubaliana na hilo jambo? Hilo ni jambo ambalo watazamaji wangu sidhani kama linaweza kuwa rahisi kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu wananchi ndio wako na nguvu na ndio waliwachagua hawa wananchi, vile ndio walichagua hawa viongozi, vile tu Wakenya walijitokeza pamoja na vijana wa Gen Z kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025 mwaka uliopita mwezi wa 6. Basi hivyo hivyo ndio Wakenya wanaenda kujiandaa kuingia kwenye maandamano na kupinga haya mambo ambayo yanataka kupendekezwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Unajua watazamaji, hii serikali ya William Samoei Ruto kama inataka kutumia njia zozote ambazo zinawezekana, hata ikiwezekana watumie nguvu ili wampatie William Samoei Ruto muhula wa pili. Kuna viongozi ambao wamekuwa wakizungumza hadharani, wanasema kwamba watajazia kura hata kama hazitatosha. Wengine wanasema wataiba.
Ndio wamfanye William Samoei Ruto akuwe two term president. So unaona matamshi kama haya, watazamaji wangu, yanaonyeshana kabisa kuna njama fiche ambayo inafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ili kumwezesha William Samoei Ruto ashinde kwa muhula wa pili. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini wewe kama Mkenya, sijui uko na maoni gani kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto kufikia sasa hivi? Wewe ukiamua uweze kurate ile performance ya William Samoei Ruto kati ya 100% unaweza kumpea ngapi? Unampea 40%, 50%, 70%, 90% ama 100%? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe wa habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.